Vijana bado, vijana, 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 youth, youth, youth. Nimeongeza ya tatu basi. Hey, mwingine alikuwa anatembea ndio amefika disciples sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niseme hivi, kuna mambo nayafanya kama matangazo. Kuna barua tumeandika, wengine hamjakutana nayo. Tarehe 2 Januari ni siku ya kufunga na kuomba kwa kanisa letu duniani kote, na tumepokea maelekezo kutoka Union, tumetuma na masomo ya siku hiyo. Na mimi nawatia moyo, tukiambiwa fungeni muombe, funga na kuomba. Ila kama una sababu ya msingi Mungu anaijua. Kama huna sababu ya msingi ni kula kula tu, acha kula. Unajua kuna watu waaminifu kula, pastor. Yaani, na nilipiga hesabu siku moja nikaona kama unakula milo mitatu kwa siku mpaka mwaka ukiisha siku 365 utakuwa umekula, umechapa milo 1095. Sasa kuna ambao ni waaminifu kuikamilisha yote. Nataka kuambia ukiambiwa ni siku ya kufunga funga. Hata Petro aliambiwa ombeni msije mkaingia majaribuni. Vijana bado, vijana, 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 youth, youth, youth. Nimeongeza ya tatu basi. Hey, mwingine alikuwa anatembea ndio amefika disciples sasa hivi. Sasa hata hivi Kiingereza ungevijua wapi bila kuja kambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niseme hivi, kuna mambo nayafanya kama matangazo. Kuna barua tumeandika, wengine hamjakutana nayo. Tarehe 2 Januari ni siku ya kufunga na kuomba kwa kanisa letu duniani kote, na tumepokea maelekezo kutoka Union, tumetuma na masomo ya siku hiyo. Na mimi nawatia moyo, tukiambiwa fungeni muombe, funga na kuomba. Ila kama una sababu ya msingi Mungu anaijua. Kama huna sababu ya msingi ni kula kula tu, acha kula. Unajua kuna watu waaminifu kula, pastor. Yaani, na nilipiga hesabu siku moja nikaona kama unakula milo mitatu kwa siku mpaka mwaka ukiisha siku 365 utakuwa umekula, umechapa milo 1095. Sasa kuna ambao ni waaminifu kuikamilisha yote. Nataka kuambia ukiambiwa ni siku ya kufunga funga. Hata Petro aliambiwa ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna saa tunaambiwa ombeni msiingie majaribuni. Kwa hiyo hilo nimelitangaza, nimelikumbusha, tumeshaandika barua kwa wazee. Lile somo walilotuma ni kubwa sana, tumelitoa, tumelituma kwa wachungaji kwa mtandao, tumelituma nakala, muwe nalo ili hiyo siku muifanyie haki yake. Kuja na basi tujiandae kwa ajili ya hiyo. Baada ya hayo niseme sasa ya kwamba msukumo wetu katika dunia nzima katika kipindi hiki ni ule unaoitwa I will go. Hebu sema I will go. Kiswahili unaenda wapi? Kufanya nini? Kufanya wafuasi. Sasa nataka kuambia hivi, Waadventista wa Sabato tumashujaa sana wa kuunda misemo mingi, lakini ukweli hatuifanyii kazi sawa sawa, ila kuisema tunasema sana. Tumeshasema utume kwanza, tena hiyo ni ya hivi karibuni, iko ile mavuno 90, sijui nini nini nini, penya vuna tunza.
Tumesema mingi, saa imefika twende. Sio kusema tu tumekuja utume kwanza, kana kwamba haikujaa sawa sawa tukasema Mungu kwanza, kana kwamba haijajaa tukasema TMI. Wengine wanasema timua mavumbi ya Injili, TMI, timua mavumbi ya Injili. Yanatimkia wapi? Yaani huko hapo timua mavumbi ya Injili, unatimulia hapa hapa. Timua uende tuone. Msiwe wale wavuvi ambao nimesema habari zao siku nyingi, kwa sababu niliyasema siku nyingi, hata Pastor Singo huenda aliyasikia. Kuna watu waliunda kampuni ya wavuvi. Walikubaliana tuunde kampuni ya wavuvi, kampuni ya wavuvi. Wakaunda kampuni ya wavuvi, wakafungua na ofisi na bango kubwa, ofisi ya wavuvi, ofisi wa chama, kampuni ya wavuvi, wameweka pale, lakini hajavua hata siku hii. Kila siku wanaunda slogan, wakaunda slogan nasema a fisherman, alafu kuna wanajibu is a fisher. Kwa hiyo mimi nikisema a fisherman, mnasema nini? Is a fisher. Labda Kiswahili mvuvi ni yule anayevua. Mvuvi ni yule anayevua. Alafu hawavui, wako hapo. Fisherman is a man. A fisherman is a fisher. Siku moja wakatuma mtu kwenda kusoma Uingereza asome kazi ya uvuvi. Akasomea akarudi, akawakusanya, nimesoma habari ya uvuvi iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, sawa sawa. Fanya sawa. Sasa alipotoa semina, kijana mmoja akapatwa na hamasa, akasema hii kitu kila mara tunasema hatuvui. Akachukua ndoana akashuka mtoni chop, akapandisha samaki mmoja akamleta. Alipomleta, wavuvi wote wale wasiovua wakakusanyika, jamani, njoni muone kwa mara ya kwanza samaki, samaki huyu, samaki. Wakaangalia wakamwambia, sasa sikia kijana, umefanya kazi ya maana sana, sasa unapandishwa cheo, ingia ofisini. Kwa hiyo hataenda kuvua tena, amepewa ofisi. Fisherman is a fish. Sasa Waadventisti, TMI, timua mavumbi ya Injili, timua sasa. Saa imefika, twende. Unajua tunaposema hivyo si kidogo. Makanisa yetu yamepoa sana. Makanisa yetu yamepoa sana. Sasa yaani kwa kweli usipoangalia hutaelewa hubiri la kwanza lilianza au halijaanza, limeisha au halijaisha. Sasa kwanza tuwashe hapa vijitu hivi alafu tuanze kuongea. Fungua Biblia yako, maana nitaanzia huko usiko padhani. Na hubiri nalo litaisha saa usiyoidhani. Saa usiyoidhani hubiri litakuwa limeisha. Kwa ajili ya msukumo huo nimeona nianzie hapa. Kitabu cha Warumi sura ya 10. Hebu tuombe kidogo. Baba wa mbinguni, tunapolifungua neno lako, neno takatifu kama ulivyo mtakatifu, hebu tugeuzwe neno lako na sisi tuwe watakatifu, ili neno lako lipate nafasi ya kutuama katika mioyo yetu. Njoo useme nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, katika jina lake Yesu Bwana wetu, amina. Sasa Warumi 10 aya 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamuiteje yeye wasiyemsikia? Wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Kila atakaye liitia jina la Bwana ataokolewa.
Lakini lazima pawe na mhubiri ili wamsikie. Unajua, Paulo mahali fulani akasema kuhubiri ni kumposea Yesu. Hii kitu nimeisema mara nyingi. Kuna wasichana wengi wako tayari kuolewa, waoleweje wasipoposwa? Sasa unajua, msichana mmoja aliniambia akasema, "Pastor, hawa wavulana wetu hapa kanisani hawasemi, wako kimya tu, hata humuelewi, yuko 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 tu, hawajaambiwa." Wako watu wengi ambao wako tayari kumpokea Yesu. Wampokeeje hawajamsikia? Wamsikieje wakati hakuna mhubiri? Na mhubiri aendeje asipopelekwa? Apelekweje? Pasta Singo na Pasta Warume, wapelekweje hata hela hamna? Kila mara sasa, tungefanya effort lakini sasa bajeti imegoma. Wataendaje? Vitu vingi vimezuia injili isihubiriwe. Lakini Mungu anasema mavuno ni kidogo sana, sawa? Mavuno ni mengi, lakini wavunaji ndio nini? Ndio wachache. Sasa nani waende? Nani waende? Basi twende katika kitabu cha Kutoka sura ya 10. Sikiliza, tunakijua ninachotaka kusema. Musa alipokuwa anahangaika na Farao na Haruni, siku moja wakaulizwa, lakini mmeng'ang'ana mpaka washauri wa Farao wakamwambia, mzee, waachie waende, nchi imeharibika. Ah, utaachia watumwa hivi hivi? Waachie, wamekuwa kikwazo na tanzi kwetu, waachie waende. Farao akamuuliza Musa na Haruni, sawa, mtakwenda, lakini munaenda